Smita
Tombemberge.
Ni mtoto mdogo sana kwetu, hata kwenye kiganja cha mkono hajai. Nimeiona imani yake ni ndogo, kwa hiyo sidhani kama anaweza kutusumbua kwenye mambo yetu. Tumuue au tumwache endelee kusurvive?
Hatuwezi kumuua kwa haraka hivyo. Sisi wachawi furaha yetu ni kuona watu wanateseka, na lengo lake yeye ni kuwaika watu kwenye mstari, na sisi hatutaki hivyo. Basi tuendelee kumweka majaribuni hivi hivi mpaka pale atapokata tamaa. Nitakuagiza uende kwa Queen leo, uende ukazungumza naye, aende kumjaribu kingono, tuone kama ataliepuka hilo, maana sisi wanaume tunajijua tulivyo. Akiweza kuliepuka hilo, basi nitaamini kweli yeye ana nguvu zaidi.
Lakini je, itakuwaje kama Queen akibadilika? Huoni kama ni changamoto?
Akibadilika vipi yani? Sijakuelewa.
Maanisha akizama kwenye penzi.
Okay. Sasa kuna dawa itabidi umpelekee, ukienda kuzungumza naye. Akienda kwa mchungaji asiende na nguvu yoyote ya giza, ili isije ikamletea shida. Kwa hiyo aende kama alivyo, asiende na nguvu ya giza yoyote.
Sawa, nimekuelewa, ila kama hatuenda na nguvu itakuwaje sasa akikamatwa au akijulikana kama anamjaribu? Na je, itakuwaje kama ikitokea nguvu nyingine kumsaidia?
Naomba ufuate maagizo yangu, nenda kazungumza naye kwanza. Hayo mambo mengine ni mbadala, nitajua nafanyaje. Hususan yeye ni mtoto wa kike, ni mjanja pia, anaweza akahangaika na akafanya namna yoyote akamkwepa. Afu na yeye utamuhusisha hilo jambo, afu utasikiliza na kuzungumzia nini.
Nimekuelewa. Tutasmita.
Tombemberge.
Konde hivyo mjomba, ilitokea. Yaani ilikuwa so poa. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana mjomba.
Lakini mjomba, nilikwambia, lakini kutaka kunisikia kabisa yani. Na inavyoonekana alikuwa hitaji huduma yoyote ile kwako, ila alikuja tu kukupima imani, na the way ulivyonielezea situation iliyokuwepo, umechokoza moto na huwezi kuuzima. Jiandae kuingia vitani mjomba.
Hamna mjomba, hii vita mimi naiweza, ninaiweza sana, lakini kwa sababu ninamwamini Mungu wangu, yeye ndo ananitenda kila siku, ninamwamini sana. Ila mjomba, kuna kingine sikukwambia, nahitaji pia nikwambie. Kumbe kuna masuala ya kukaba tena huku mtaani. Mjomba, nimekabwa sio masiara, unajua mjomba. Yaani ilifika kasema Mungu wangu nisaidie katika hili.
Yaani kweli yupo mtoto mmoja hivi wanamuita, anaitwa Panya, ndo anasumbua mtaani hapa. Ikifika tu mida za 12 watu wanabidi wote wawe ndani. Sema nisahau kuambia mjomba, ni kwamba swala la wachawi tu. Bila shaka itakuwa hapo ushafokolewa mjomba, pole sana.
Hapana mjomba, unajua ukiwa na Mungu ndani yako anakuongeza kwa kila kitu. Niliongea na yule kijana akaweza kunielewa, akanirudisha simu yangu mjomba. Yaani huwezi kuamini kijana kama yule aliweza kurudisha simu yake. Yaani hiyo ni ushuhuda wa namna gani ambao Mungu amedhihirisha kuwa anatenda kazi na anafanya miujiza namna gani.
We, niambie koma. Yaani panya kurudishia simu hivi mjomba, unafikiri mimi sina akili? Hilo neno la Mungu sio kila sehemu linaweza kukusaidia mjomba.
Mjomba bana. Yaani wewe ukatae, ubishe, ufanye namna yoyote ambayo unaona kwa ni sahihi, lakini mjomba, mimi nakwambia na kuhakikishia alirudisha kweli simu yangu. Kama ningekuwa sina simu, simuona ipo ndani pale nimeiweka chaji. Simu ambayo wewe iko ndani ipo chaji kabisa.
Mimi mwenyewe sitaki kubishana na wewe kwa sababu najua ukianza kubishana mimi hizo dharau. Vipi kwanza uko ndani ushaanza kukaangiza, maana njaa inauma hatari tangu shangazi yako aondoke, nateseka sana mjomba, afu na mwenyewe mvivu kupika. Juzi nimekuelekeza dagaa wanavyokaangwa rafiki yangu, lakini jana umenikaangia dagaa mimi nakula basi tu.
Kaangiza bado, ila nataka nikamalizie kupika.
Sawa, haina shida, mimi nipo bado nasikilizia hapa. Pacha basi, njaa inauma kweli pia. Inakuwaje? Kama kawaida. Wema. Makombole.
Mbona mimi kusema nakupenda ikajibu nakupenda pia. Si nikauliza nitaamini vipi? Leta lips. Nililamba hiyo lips babangu. Nililamba hiyo lips mamangu, nakwambia nini, nikaigusa nikasema sijui nishushe mkono pale bondeni nianze kupeleka vioo. Tunaelewa zile mwemwe zetu tunapojiongeza. Bado kidogo nichape, mama ikachomoa. Ikasemaje? Hapana, kuna siku nyingine, sio leo leo. Nikasema mama, leo leo na leo leo, sema kutongoza leo na leo leo, mbona umenipa mimi leo leo? Si babangu. Uti unakuja unaniambia eti ni mamsi yako. Tuliza hivyo hivyo, ile nakuletea pale geto na kuchapia pale pale geto na inapiga kelele ukiwa pale pale geto. Hapo tuone kama ni mamsi yako ni ya nani.
Tulia ndugu yangu, shida yako una mapepe. Wewe umetoka Kilimanjaro, sisi ndo watu wa Dar tokea enzi hizo kitambo, tumezaliwa hapa mpaka umri huu sasa hivi na ndevu tumeota. Nisikilize sasa nikupe story. Yule demu, yule manzi, yeye mnamuita manzi, mimi namuita kichenchede. Alikuwa na bwana wake mokota makopo. Bwana wake alikuwa anaokota makopo, anampenda kishenzi ile mbaya, anapambana kwelikweli, nakwambia. Lakini cha kushangaza, yule demu mwanga, bwana wake yani kapotea ghafla, hajulikani yuko wapi.
Nani ni sifa? Mwacha kutafuta sifa kwenye pesa ambazo sio za level yako. Ile mama, inawezekana mtu anaokota makopo, mokota si sio babangu. Labda ungesema ile ilikuwa mtoto fulani hivi inamilikiwa na mbunge, alafu ile bunge ikafa, mtoto akadrop mara moja, tuseme mokota makopo. Mbona unaleta story ambazo zilieki babangu?
Ah, kwa mimi ninachoongea hii na kuongelea mufu.
Na story hizo za mufu hizo.
Ule mwanga ndugu yangu nielewe. Hii ndio jiji langu, usiponielewa utamuelewa nani?
Nani ni sifa? Ni sifa, sikia. Wewe mwanangu, umeniita Dar es Salaam tuje tufosi maisha, tufosi maisha. Hujaniita Dar es Salaam kuja kunipa stori za mapenzi na kunishauri mapenzi. Kwa hiyo ni nje ya kazi na nje ya makubaliano yetu, tuishie hapo. Sawa? Mama nishaitongoza nikubalia, hayo mengine ishie hapo. Kuja kuniambia pisi ni mganga wapi na wapi, mtoto anasema mchawi yule wewe. Baba ungesema ni jini kidogo, nikisema kweli yule ni jini, waambia uchawi. Pisi kali namna ile babangu. Nimwacha zako. Tuachane na hayo kwanza. Wewe subiri siku nakuletea pale geto na ikunja, wewe upo na ikunja na nakupa nafasi ya kupiga chabo uone. Watoto wa chuga tunavyojua kupiga kudu babangu.
Nisikilize. Ukiruhusu kumwacha Abdalla kichwa wazi kuwa wazi, atazulika.
Shauri yako. Chana na mimi. Acha tu. Mimi nitalamba hiki nitamlamba. Sintukane sawa? Sintukane misifa. Kuja kuniambia stori za eti mchawi. Eti alikuwa mokota makopo. Kwa hiyo umeona huo ni wivu, misifa, huo ni wivu.
Kila siku nikija mpaka nipulizepulize miluzi, muda mwingine mdomo unauma bwana. Ah. Sikia, kuna kazi nimekuja kukupatia. Kuna mtu ambaye Tulizani atusumbua, ila tumemwangalia ni wa kawaida, lakini kiongozi anataka kujithibitishia, kwa hiyo anahitaji ukamjaribu.
Nikamjaribu?
Umefanya kazi kwa miaka mingi sana, na wala hii sio kazi kubwa, ni ndogo tu, ila cha muhimu unatakiwa kuzingatia kazi na si kingine. Hii inaitwa sasampa. Sema sasampa.
Sasampa.
Shika. Hiyo ni dawa ambayo itakusaidia katika kazi yako, lakini tu safari hii hautofanya kama unavyofanyaga siku zote, namaanisha utakuwa na nguvu yoyote hapo, utakwenda kama binadamu. Sasa nilikuwa naomba tu uzingatie kazi, sijui tunaelewana?
Sawa.
Ona mpaka naondoka kwa miguu wakati shortcut zipo bwana.
Billy. Ah! Kweli ni muda mrefu ndugu yangu. Billy, ni wewe?
Hivi babu, mbona unanidandia na sikupati wala sikumanyi babangu?
Hapana Billy, ni mimi ndugu yangu. Au umenisahau ndugu yangu? Tumesoma wote shule ya msingi. Au umenisahau?
Hivi babu, mbona unanidandia na sikupati wala sikumanyi babangu?
Prosper Jackson, yule ambaye tulikuwa tunasoma wote ndugu yangu. Au umenisahau kaka? Nilikuwa monta, umenisahau ndugu yangu.
Yaani Prosper wapi?
Kaka, tumesoma wote shule ya msingi ndugu yangu. Ni muda mrefu sasa. Unaona mimi umenisahau ndugu yangu.
Wewe ndo Prosper Mwandama?
Ah, Prosper Jackson ndugu yangu. Prosper Jackson kaka. Umeshanisahau Billy.
Prosper Jackson. Wewe ndio ulikuwa moto unasumbua sana darasani, si ndio wewe?
Ndio mimi kaka.
Ah, isee mpumbavu ulikuwa unaandika sana majina isee babangu. Yaani kwenye wasumbua kwa sikosi. Si ndio wewe?
Ni mimi kaka, ni mimi.
Na kwa sababu ya kuniandika sana majina kwa sababu nilikuwa natoka na demu wako, si ndio wewe?
Ah, sawa tuachane na hayo ndugu yangu, wewe ulikuwa ni utoto.
Aisee, da aisee mwanangu. Wafu mbona kama umetoa smart sasa hivi ni vipi aisee? Mbona kama upo namna hiyo babangu?
Nilifanikiwa ndugu yangu, baba alinisponsor, nimeenda kusoma swala la Bible. Kwa sasa hivi nimesomea, nimemaliza. Kiukweli namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii aliyonipatia kweli. Nimejifunza vitu vingi sana kuhusu neno la Mungu.
Yaani umesomea uchungaji na utafungua kanisa lako.
Mungu akijalia tutafanya kazi yake.
Prosper, Yesu utakula kondoo Prosper.
Oh, ndugu yangu na utani.
Aisee, yani kuna vitu babako amekosea, yani kukuweka kuwa mchungaji. Au kondoo tu ataliwa. Najua utakula kondoo wewe. Hata maziwa utakunywa ya kondoo kuna deki. Prosper wewe tulikuwa tunagombania na niliu. Ai. Prosper umekosea. Mimi hapa sasa hivi aniti tena Billy Mtundu. Uliza naitwa nani?
Niambie unaitwa nani sasa hivi ndugu yangu?
Naitwa Abdalla Kichwa wa au Abdalla Kichwa. Ni mzee wa kupeleka moto, yani popote na nata. Sema usijaisha kupata ndugu yangu, tutaonana isije jana bless sana ndugu yangu.
Poa basi, haina noma.
Poa poa. Eh.
Unajua mjomba, wakati niko ndani najisomea somea Biblia kwenye simu, maana hadi kopi nimeisahau chuo cha Biblia. Wakati nasoma mjomba, kuna kitu ndani kilikuwa kinanisukuma sana kutaka kufanya kitu fulani, kwa sababu nakumbuka hata ile mara ya kwanza nakuja hapa mjomba, nilitaka kukwambia ila ukanikatisha. Mjomba, mimi nilikuwa nafikiria kufungua kanisa, nafikiria kufungua kanisa kwa sababu maeneo haya watu wengi sana hawamjui Mungu, na nimezunguka sana kweli katika mizunguko yangu sijaona hata mtumishi hata mmoja akihubiri kuhusu neno la Mungu ya, kwa sababu huwa mimi naamini siku zote neno la Bwana ni uzima eh, neno la Mungu neno linaloita wokovu, lakini pia neno la Mungu ndio taa ya kweli na uzima. Kwa hiyo mjomba, mimi nimewaza nikafikiria kufungua kanisa ili watu wamjue Mungu na waokoke pia.
Mjomba, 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 Hicho unachotaka kukifanya mjomba sio kitu sahihi, kwa sababu unaingilia vita ambayo haikuhusu mjomba, kwa sababu utajiingiza katika matatizo mjomba. Naomba nikushauri kitu kimoja, acha hicho unachotaka kufanya, acha kabisa, acha. Sitaki matatizo mimi, acha.
Mjomba, kiukweli hapo mimi nakataa kiukweli. Unajua nini mjomba? Unajua hata maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mathayo 7 ule mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mimi naamini ni namna ambayo Mungu anajaribu kuzungumza na mimi kuhusu swala la kutangaza injili yake. Sasa mjomba, ukijaribu kujaribu kupingana na roho wa Mungu, ina maana unapingana na uhai na namna ambavyo yeye amefanya. Unajua hata ukizungumza katika swala la uumbaji, yeye mwenyewe amefanya. Sasa mimi ni nani nipinge? Eh? Wataka niwe kama mtumishi Yona aliambiwa enda kuhubiri injili akashindwa kuhubiri injili kwa neno lake. Sasa mimi ni nani nijaribu kupingana na neno lake? Mjomba, kiukweli najaribu kukuomba, lakini pia sitaki kutumia nguvu kubwa sana kukueleza katika hili. Mjomba, neno ni uzima. Neno la Mungu ni taa iliyoleta wokovu. Mjomba, mimi niseme tu hicho kitu, vita yetu sisi siyo ya mwili, ni vita yetu ni ya kiroho eh? Nitahakikisha nafanya kwa namna yoyote ili watu waokoke na wamjue Mungu. Mjomba, kiukweli kuhusu hilo mjomba, nikuondoe shaka, Mungu yuko pamoja na mimi, ananipigania, ananisimamia. Si umenielewa mjomba?
Nisikilize mjomba, ukizungumzia swala la Bible si Biblia si nini, mimi na dadangu tumepishana kwenye swala la dini. Kwa hiyo sijui chochote kuhusu Ukristo, ila naomba nikupe ushauri wa bure wa mwisho. Acha unachotaka kukifanya, na sitaki kusikia chochote. Kwanza nenda bwana, ushanichengela hapa. Kama safari zako nenda.
Ila nitahakikisha nafanya kazi ya Mungu mjomba.
Odi. Odi.
Yes, karibu.
Habari yako mchungaji?
Kwema. Nikusaidie nini?
Nimekuja hapa nina shida, nataka uende ukanisaidia nyumbani kwangu. Si kuna mapepo, si malueluwe, yaani usiku nashindwa hata kulala mwenzako. Naweweseka. Nisikia vile vijitu vinapitapita mule ndani, yaani hata sielewi. Kwa niko naomba uende ukanifanyie maombi.
Okay. Sasa kwa okay. Sawa. Kwako ni mbali.
Na nyumbani kwangu mimi hata sio mbali. Ni hapo tu juu hapo.
Basi sawa, ngoja basi nichukue Biblia ndani kwa sababu Biblia yangu ipo kwenye simu. Tunaweza kwenda.
Haya. Twende.
Ah,